Siku ya Jumamosi tarehe 6 mwezi wa 4 2024, mvua kubwa ilinyesha ambayo ilisababisha chanzo chetu cha maji cha Haji ya Lewa kupata mafuriko, na mvua hii ilisababisha baadhi ya maeneo ambayo bomba letu la maji kutoka kwenye chanzo cha Haji ya Lewa kwenda na mafuriko. Hivyo baada ya hiyo taarifa tulivyoipata, tulifika kwenye maeneo na kujionea hali halisi ya chanzo chetu, ambao kupitia hiki chanzo kinahudumia maeneo mbalimbali kwenye jiji letu la Mbeya, ambapo ni maeneo ya Iyunga, eneo la Nzovwe, maeneo ya Kalobe, baadhi ya maeneo ya Nzovwe juu kule Kilimani, maeneo ya Iwambi na baadhi ya maeneo ya Mbalizi. Haya maeneo ndo ambayo yameathirika kutokana na hizi mvua ambazo zilinyesha siku ya Jumamosi, hiyo siku ya tarehe 6, na kusababisha mafuriko makubwa. Kupitia hizi mvua, baada ya kuharibu miundombinu, zimesababisha mamlaka kushindwa kuzalisha maji kwa sababu ya hayo mafuriko makubwa. Sisi kama mamlaka tunaendelea na zoezi hili la kutengeneza miundombinu yetu ili kuirudisha katika hali yake ya kawaida ili wateja wetu waendelee kupata hii huduma. Mafundi wetu wako eneo la tukio ili kuhakikisha bega kwa bega tunafuatilia na kurekebisha miundombinu ili irejee katika hali yake ya kawaida. Tunachotaka kuomba radhi kwa wateja wetu ambao wanahudumiwa na hiki chanzo cha maji cha Ivumwe, kwa sababu wamekosa maji kuanzia siku ya Jumamosi jioni mpaka leo hii. Tunachowaomba wateja wetu waendelee kuwa wavumilivu. Mamlaka tunaendelea kufanya matengenezo, mafundi wetu wako site wanaendelea na zoezi la kurudisha miundombinu ambayo ilichukuliwa na maji, kuirudisha katika hali yake ya kawaida ili wateja wetu waendelee kupata huduma. Hivyo tunawaomba waendelee kuwa wavumilivu na kushirikiana na sisi katika kipindi hiki ambacho ni cha kukosa maji katika maeneo yao.